Labda ulikuwa haufahamu na labda ulikuwa hauelewi, na kuna vitu ambavyo nataka nikufahamishe katika maisha ya wokovu. Mara zote ambapo unakuwa unatamani kupata msaada wa Mungu, mara zote unakuwa unatamani kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yako kwa namna fulani akikusaidia. Kitu pekee ambacho nataka nikusaidie ni kwamba maisha ya wokovu yana process zake. Maisha ya wokovu yana hatua zake, yana taratibu zake. Wakati mwingine inaweza ikafika mahali ukakata tamaa, ukavunjika moyo, you give up kabisa, ukaona ni kama hakuna future ya wewe kuendelea, labda kubaki hapo ulipo ama kushikilia hicho ulicho nacho. Nataka nikushauri kitu kimoja kwa siku ya leo, na ni tatizo ambalo labda limekumba watu wengi, na kati ya watu wengi ambao wamekutana na hii shida huenda ni wewe, na hili ni kama onyo linakuja kwako kwa siku ya leo, ni kama onyo. Nataka nikukumbushe ya kwamba Mungu hasusiwi, Mungu hanuniwi, Mungu hasusiwi na wala Mungu hanuniwi. Yaani katika maisha yako yote usije ukajaribu kufanya hiki kitu, kwa sababu hasara utakayoipata kwenye maisha yako ni kubwa kuliko unavyodhani, ni kubwa kuliko unavyodhani, kwa sababu ndani ya moyo wako utakuwa umeshathibitisha kabisa ya kwamba wewe na Mungu it is over. Utakuwa umethibitisha dhahiri kabisa waziwazi ya kwamba wewe na Mungu basi. Na utakapomfanyia Mungu hivyo, na Mungu anasema okay, Mungu anarespond kile ambacho unakitaka, kwa sababu Mungu hawezi akakulazimisha wewe kufanya kitu chochote. Mungu ameshakupatia utashi, manake uwezo wa kuchagua ni wa kwako, uwezo wa kuamua ni wa kwako. Na ndio maana kwenye neno lake anasema nimeweka njia mbili mbele yenu, nimeweka kuna uzima, kuna baraka, kuna laana, kuna uzima, kuna mauti. Yani ni jukumu lako kuchagua. Manake ni kwamba Mungu hawezi akakulazimisha wewe kufanya kitu chochote. Na ndio maana nataka nikutie moyo kwa siku ya leo. Kuna watu wengi sana wamefika level ambazo wanasema kwa sababu sijibiwi, kwa sababu naomba sana sioni matokeo, kwa sababu nafunga sana sioni matokeo, kwa sababu nafanya hiki sioni matokeo, potelea mbali. Anaamua kumnunia Mungu, unaamua kumchunia Mungu, unamfungia Mungu vioo, unamsusia Mungu kwenye maisha yako. Nataka nikusaidie kitu kimoja uweze kukielewa. Athari na madhara yatakuwa makubwa sana kwenye maisha yako. Usije ukathubutu kuacha kuomba. Nisikilize. Yaani ulikuwa ni mtu wa maombi, ulikuwa ni mtu wa kufunga, ulikuwa ni mtu wa kusoma sana neno la Mungu, ulikuwa ni mtu wa ibada sana, ulikuwa ni mtu wa kutoa sadaka, ulikuwa ni mtu wa kutenda matendo ya Mungu, na ulikuwa unaishi maisha mazuri kabisa matakatifu. Halafu kwa sababu yoyote ile ambayo sihitaji hata kuijua, kwa sababu yoyote ile unaamua ku give up, unaamua kuachana na Mungu. Nisikilize nikwambie, vita utakayokutana nayo sikutishi, sikutishi, lakini kama huamini jaribu, ila sikutishi. Lakini vita utakayokutana nayo ni kubwa na utajuta. Na ushuhuda ninao kabisa madhabahuni. Kuna mwenzetu mmoja kabisa ilimtokea hii, akaamua kumsusia Mungu. Yaani mimi na Mungu basi potelea mbali, kama vipi hivyo, kwa sababu Mungu simuelewi, kuna vitu hanijibu, vitu vinachelewa, mambo yangu hayaendi. Kiutani utani tu anadhani anafanya utani, akaamua kusema mimi naachana na Mungu. Na kweli akaamua kuachana kabisa na Mungu, akaachana na ibada, akaachana na kila kitu, alafu akarudi kwenye maisha yake ya zamani ya kidunia, akaanza kuendelea kwenye maisha yake ya zamani. Vita aliyokutana nayo usiku ule wa kwanza, vita aliyokutana nayo, unajua kwa nini alikutana na hii vita? Na ndio maana nataka hata na wewe nikusaidie hili jambo. Vita utakayokutana nayo ni vita bab kubwa. Kwa nini? Kwa sababu kwa kipindi chote ulikuwa unapambana na shetani na ulikuwa unamshinda. Ulikuwa unapigana na shetani katika ulimwengu wa roho na ulikuwa unamuweza. Yaani kwa sababu mapambano yako yalikuwa yanasaidiwa na nguvu za Mungu, na unajikuta shetani unammaliza kabisa. Shetani anataka kushambulia familia yako, anakutana na maombi yako. Shetani anataka familia watoto wako kuvamia, anakutana na maombi yako. Anataka kuvamia si biashara, kazi, anakutana. Yani mara zote shetani alikuwa anapata kipigo, anapata kipigo, anapata kipigo kwenye maisha yako. Kwa hiyo akakugeuza wewe ni adui mkubwa sana kwake. Nisikilize nikwambie, imagine leo unaamua kutoka kwenye uwepo wa Mungu na unaamua kuendelea na maisha yako. Namna shetani atakavyopambana na wewe, hautaamini, hautaamini. Yule mwenzetu baada ya kuamua kusema anaachana na Mungu kabisa kabisa, alafu akaendelea na mambo yake ya kidunia, ule usiku alijuta. Yani ni kama aliona nyumba sijui na kwenye chumba alichokuwa amelala, ni kama aliona sijui kina manini, yani mabati yanalia, maukuta sijui anafanyaje, ardhi ni kama inanyanyuka. Yani alipata mashambulizi ya kipepo, alipata sasa mimi sikutishi wala sitaki kuweka hofu kwenye maisha yako. Nataka kusema nini? Mungu hasusiwi. Mungu hasusiwi. Zingatia sana hili jambo. Usiache kuomba, usiache kusoma neno la Mungu, usiache kufunga, usiache kumtolea Mungu sadaka, usiache kuishi maisha matakatifu. Haijalishi unapitia kwenye magumu kiasi gani, hayo magumu unayoyapitia yasitengeneze njia itakayokupeleka kwenye uharibifu. Hayo magumu unayopitia yazidi kukusogeza karibu na Mungu. Shida unayopitia izidi kukusogeza karibu na Mungu. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza. Naitwa Pastor Innocent Mashauri.
Na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Na unadhani kabisa sometimes labda umefika mahali umekata tamaa, umevunjika moyo, umefika mwisho wa akili zako. Nambari yetu ya simu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Unajiona kabisa umefika mahali umevunjika moyo, unataka kuachana na Mungu, unataka kufika mahali huwezi tena kuendelea na wokovu kwa sababu yoyote ile ambayo unaijua. Please hakikisha unawasiliana na madhabahu, tuone namna ambavyo tutakukumbusha uwezo wa Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu watu wengi huwa wanafika kwenye haya mazingira kwa sababu kwa kipindi kirefu wameshindwa kulisikiliza neno litakalowabadilisha. Yaani ni sawa kabisa wakati mwingine unasikiliza mafundisho mahali, wakati mwingine labda unaenda kanisani, lakini hakuna neno ambalo linapaswa kukutana na haja ya moyo wako. Hakuna neno la madhabahuni ambalo linapaswa kukutana na shida yako ili liweze kutatua hiyo shida. Na ndio maana inafika mahali unakata tamaa, kwa sababu watu ambao wanakata tamaa sio watu wa mtaani tu, sio watu wa duniani tu ambao hawaendi kanisani. Wengi kabisa pia wanakuwa wanaenda kanisani, lakini hakuna connection kati ya msaada wa madhabahu na maisha yao. Hakuna uhusiano kati ya msaada ambao unaachiliwa madhabahuni pamoja na mateso yao au magumu wanaoyapitia. Kwa hiyo sometimes unavyoendelea kuwasiliana na sisi, unavyoendelea kututumia message ama kutupigia simu, wakati mwingine kwa shida ulionayo tunaweza tukaachilia neno kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ambalo hili neno linaweza likarudisha nguvu zako upya kabisa na kuanza kumpenda Mungu na kuanza kumheshimu Mungu na kuanza kumthamini Mungu. Daudi anaandika anasema, hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, sitaogopa, I will never, sitaogopa mabaya. Haijalishi nitapita, haijalishi sitapita, still bado nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu naongea naye na ananielewa vizuri kabisa. Labda nazungumza na maisha yako. Imefika level umekata tamaa. Imefika level unatamani kumsusia Mungu, unatamani kumwacha Mungu. Hapana. Hapana. Kitabu cha Petro wa kwanza 5:6-7, Biblia inasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. You never know. Umefika level unakata tamaa, kumbe ndo ulikuwa umefika hatua ya mwisho kabisa ya Mungu kukuinua, lakini inafika mahali unakata tamaa. Nisikilize nikwambie, kuna kauli ya Waswahili inasema penye nyuki wakali ndo kuna asali tamu, penye nyuki wakali. Na kuna kauli nyingine pia inasema mateso yakizidi neema inakaribia, neema inakaribia. Ni sentensi ambazo wakati mwingine zina ukweli kwa kiwango fulani, kwa sababu shetani anavyokuona vile ambavyo unazidi kupiga hatua kukaribia mafanikio yako, na yeye anazidi kutengeneza moto zaidi wa majaribu, anazidi kutengeneza shida zaidi, anazidi kutengeneza ugumu zaidi kwenye maisha yako. Ulikuwa unapata kiasi fulani cha fedha kinakusaidia na familia yako, lakini kwa kadiri ambavyo lile dili uliwahi kulipanga linakaribia kukamilika, ndo vile ambavyo shetani anapambana ukose kabisa pesa hapa katikati, mpaka unafika mahali unakata tamaa na unajikuta unapishana na gari la mshahara, unapishana na muujiza wako. Nataka nikwambie, Biblia inasema avumiliaye mpaka mwisho ndo atakayeokoka, ndo atakayepata kile ambacho alikisubiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo endelea, ushauri wangu nakupa, endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Atakukweza kwa wakati wake, atakukweza kwa wakati wake. Kwa nini? Kwa sababu neno lake linasema yeye anajishughulisha sana na mambo yako. Usimsusie Mungu. Tuendelee kunyenyekea, tuendelee kumtafuta maadamu anapatikana. Usiache kuomba, usiache kutoa sadaka, usiache kufunga, usiache kusoma neno lake, usiache kushiriki ibada. Madhara yatakayokupata pale ambapo utaamua kuachana na Mungu, utakapoamua kuacha kutembea katika njia za Mungu, madhara yatakayokupata ni makubwa sana. Na shetani atakapofanikiwa kukukamata, kuja kukuachilia tena ni shughuli, ni shughuli. Yaani kuliko kumkataa Mungu, bora umkatae shetani, Mungu atakupokea. Lakini ukimkataa Mungu, nani atakaye kusaidia? Nani atakaye kusaidia? Nani atakaye kusaidia? Obey him. Mtii Mungu, mtiini Mungu, mkaribieni Mungu. Anasema tumkaribie naye atatukaribia sisi. Zingatia sana hili na litakusaidia kwenye maisha yako. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, ninakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Kama nilivyokuambia, umefika mahali uwezi, umechoka, umekata tamaa, umevunjika moyo, tafadhali, tafadhali unaweza tu hata kututumia message, tuambie umekwama wapi, tuambie tatizo nini, tuambie shida nini. Tutaomba na wewe na tutaachilia neno ambalo lilimiss, kitu ambacho Watu wakate tamaa, wamekosa neno, wamemiss neno ambalo linaweza likabadilisha historia ya maisha yao. Wamekosa neno ambalo linaweza likawapa tumaini, tumaini ambalo litawasaidia kuendelea kusubiri muujiza wao. Tukutane kwenye sehemu inayofuata kwa ajili ya kuendelea kuombeana sana, kwa ajili ya kuendelea kusogeza shida zetu pamoja mbele za kiti cha enzi. Bwana Yesu akubariki na nikutakie wakati mwema. Shalom.
Nimebaki na